Tunaendelea na kujifunza animation na katika video hii tutakwenda kujifunza follow through na overlapping motion au action. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema kufuatilia na kuingiliana kwa matendo. Kisayansi, kila kitu kinataka kibaki pale pale hadi pale badiliko fulani itakapotokea au force kwa Kiingereza tunaita, au msukumo niite kwa Kiswahili. Utakapotokea huo msukumo ndio kutakuwa kuna mabadiliko ya kitu fulani. Yaani maana yake kama kitu kimesimama basi kitaendelea kusimama mpaka msukumo au hilo badiliko litokee. Na tunaweza tukalihakiki hili katika mifano mbalimbali. Kwa haraka haraka, hata kipindi tunatembea huku tunatupa mikono yetu nyuma na mbele, pale tunaweza tukaona kwamba jinsi tunavyotembea ni kwamba mkono wako wa juu, sehemu ya juu ya mkono wako huwa inatangulia mbele ikifuatiwa na sehemu ya chini ya mkono wako, kwa sababu sehemu ya chini ya mkono wako inavutwa na sehemu ya juu ya mkono wako na inaenda kwa kuchelewa kwa kiasi fulani, na hiyo ndio inaitwa overlapping motion. Hiyo ni kwa Kiingereza sasa, au kama nilivyosema kwa Kiswahili, kufuatilia na kuingiliana kwa matendo. Yaani mkono wa chini katika mfano wetu ni kwamba unakuwa unafuatilia mkono wa juu. Principle hii ni muhimu sana katika animation kwa sababu bila hivyo animation zetu zingekuwa zinaonekana sio nzuri, yani zingekuwa zinaonekana kama robot, yani kama umeanimate robot. Imagine kwamba mtu anatembea alafu miguu imenyoka, au anatembea kwa mikono alafu mikono yake imenyoka kama robot. Definitely animation zingekuwa zinaonekana vibaya na zingekuwa hazina mvuto. Kwa hiyo hii principle inaleta mvuto zaidi katika animation na inafanya animation zionekane nzuri zaidi. Na vile vile ndiyo maisha, kwa sababu Sir Isaac Newton ndio alianzisha hii principle na ipo practical katika maisha ya kawaida, na ndiyo maana sisi wa animation pia tunaifuata principle hii katika kufanya animation. Tutajifunza ndani ya Blender kwa kupitia pendulum, ambayo hiyo itatuonyesha jinsi gani tunaweza tukaachanisha keyframes, yani tukazi offset hizo keyframes ili kuleta mtiririko wa mabadiliko ya matendo hayo. Tunachoenda kukiangalia ni kwamba sehemu A mfano ikianza kwenda mbele, basi itafuatiwa na sehemu B, kisha sehemu C na sehemu D na kadhalika, lakini hizi zote zitaachana kwa muda mchache. Yaani ikianza A kwenda B itafuatia, C itafuatia, then D itakuwa ya mwisho kama unavyoweza kuona hapo. Tuachane na hizi bla bla za theory na nini, tuangalie practical inakuwaje. Fungua project yako ya kuanzia ambayo inaitwa Ball and Chain. Ukishaifungua utaikuta kama hivi, kisha tuanze wote kwa pamoja kupata hiyo overlapping motion kama principle ya animation. Kabla tujaanza kufanya animation, kwanza tu set scene yetu kwa mahitaji ya animation tunaenda kuifanya. Kwa kitu cha kwanza nitakuja kwenye render output hapa, alafu nitahakikisha kwamba frame rate zetu zipo 24 frames per second ambazo zipo hivyo, alafu nitacheki auto keying iwe on, alafu hapa hivi nitatengeneza workspace nyingine ambayo kama hii timeline nitatengeneza ya pili, lakini hii ya juu nitakwenda kuibadilisha iwe dope sheet, alafu hii ya chini nitaifunga tu iwe chini kabisa hivi. Lengo langu tu ni kupata hizi za chini, hizi namba hapa za chini hizi. Nita zoom out hii object yetu ili ionekane kwa mbali zaidi, ball and chain, alafu nita hold control na tab nikiwa nimechagua hiyo rig ili niwe katika pose mode, alafu nitachagua hii location controller hii hapa nikiwa frame ya kwanza hapa, and then nita press I kwa maana ya kuweka ku insert keyframe ya location, and then nitaruka frame 20, maanake nitakwenda mpaka frame ya 21, and then G and X nitavuta mpira wangu mpaka hapa, mpira na chain mpaka hapa, and then kwa kuwa auto keying ipo on, moja kwa moja frame ya 21 tayari ime insert key tayari. So nitaenda tena mpaka frame namba 41 and then G and X nitaitupia huku mwishoni, alafu frame namba 61 Hapa hivi nita hold Alt and G ku clear location, manake irudi hapo origin ilipoanzia. Manake huo mpira wetu huo utaanzia frame ya kwanza, utakwenda kulia and then kushoto and then utarudi pale center ulipokuwepo. Lengo hapa tunatafuta mwisho wa siku hii chain iliyopo hapa iweze kuswing. Sasa na tutaenda kutumia tu hii movement ya kulia and then kushoto alafu inarudi pale pale kwa ajili ya kuifanya hiyo chain swing. Na kumbuka jinsi ilivyo chain, manake ikishaanza kuswing kushoto na kulia hata mpira wetu ukija kutulia katikati, manake yenyewe itaendelea mpaka ile force iishe kabisa. So nitarudi hapa frame namba 1, alafu nitachagua hii link ya kwanza hapa and then nita press I, nita insert rotation key kwa sababu hii tunaenda kui rotate. Nikiwa katika dope sheet hapa natakiwa ni change hapa iende katika action editor, afu summary hii niifungue ili niweze kuona animation tunayoifanya hapa ya link ya kwanza ambayo ndio hii hapa, na ili niweze kuona pamoja na hii ya location kwa pamoja, maana natakiwa ni uncheck haka kakasa hapa. Kwa kuna ball and chain ambayo ndio hii hapa ya location, alafu hapa kuna link ya kwanza na yenyewe tayari nimeshaiwekea rotation key ambayo ndio hii hapa ya kwanza. So nita endelea kufanya animation na jinsi ya kuweza kuachieve au kupata huo mzunguko wa hii chain, maana yake mpira wetu ulipotoka frame ya kwanza kuelekea frame ya 21 hapo, maana yake ulivyokuwa unatoka kipindi hicho unakwenda upo njiani unaelekea huku moja kwa moja, hii chain yetu yenyewe inatakiwa iwe kama vile inarudi nyuma kihivi, yani kwamba ina resist ule msukumo wa kwenda mbele. Kwa hiyo na jinsi ya ku resist, hatutakiwi ku insert key ya mwisho, yani unapofika frame ya 21 ndio uinsert kwamba ilikuwa imekuwa labda hivi. No, inatakiwa kabla hujafika frame ya 21, maana yake inatakiwa yenyewe ifike maximum rotation inayohitajika, na hiyo hawezi ukaipata frame ya katikati hapa, yani katikati ya kushoto na kulia mwa hizi key, bali inapatikana at least frame kadhaa baada ya maximum movement kuwa imefikiwa, yani maximum speed kufikiwa, I mean, sijui kama na make sense, lakini ndivyo hivyo. So frame ya 13 hapa nitaenda kuirotate kwa kuclick R na kurotate hii chain yangu kwamba kama ilikuwa inarudi nyuma fulani hivi namna hii. Na nikitoka frame ya 13 nitakwenda mpaka frame ya I think 33 hapa nitakuwa kama vile inarudi kuelekea upande huu hapa namna hii. And then frame ya 53 nadhani itakuwa inarudi tena kuelekea namna hii upande wa kulia, upande wa kushoto. And then kutokea frame hii ya 52 inatakiwa tu 53 hapa, 53. Wanasema kwamba hii pendulum in principle huwa haibadilishi wakati katika kuswing, yani force kutokea point A na point B, yani kushoto na kulia, huwa inatumia muda ule ule kutoka kushoto kwenda kulia, hata kama movement ni ndogo, lakini muda utakaotumika ni ule ule, na ndio maana inatumika vile vile kwenye saa, kwa sababu huwa haipotezi wakati. Kushoto na kulia kuelekea kulia, kama ilikuwa inatumia sekunde moja, let's say frame 20, maana yake itaendelea na frame 20 hivyo hivyo mpaka istop kabisa. So that means kutokea hapa frame 53 inatakiwa turuke tena frame 20 ili iweze kuzunguka tena kuelekea upande wa kulia namna hii. So kutokea 53 jumlisha 20 unaweza ukafanya hesabu pia kwenye Blender. So 53 hapa ukiclick kujumlisha 20, ngoja ni copy kabisa ili next time niwe na paste tu. Unaweza ukaona kwamba tunaangukia 73. Actually ni hesabu ndogo, itakiwa tu tuende frame number 73 and then that's it. Lakini ya ni njia pia kukuonyesha kwamba Blender inaweza ikacalculate hesabu. So hapa hivi nitaizungusha ilekee kushoto, I mean kulia namna hii, and then tena hapa hivi nikijumlisha 20 ielekee kushoto, na the way inavyokuwa nafanya ni kwamba inakuwa inapoteza speed. Kwa hiyo ni kama vile ina Inaanza kuwa inarudi katikati, ndio maana napunguza rotation ninazozifanya hapa kama unavyoona. So kutokea 93 naenda mpaka 113 na rotate namna hii. Kutokea 113 ninakwenda mpaka 133, napunguza zaidi. Kutokea 133 ninakwenda mpaka 153, inapungua zaidi. Kutoka 153 inakwenda mpaka 173, inapungua tena zaidi, probably hapo. Kutoka 173 inakwenda mpaka 193, and then kutoka 193 inakwenda mpaka 213. Hapa naweza nika clear Alt na R kwa ajili ya ku clear rotation kwamba imemaliza mzunguko. So nikipress play hapa hivi tunaona kwamba chain yetu sasa hivi ina move namna hii, lakini hizo link za chini unaona hazifanyi movement yoyote. So nitarudi hapa frame ya kwanza, afu nitachagua ya hii link ya pili, ya tatu na ya nne chini, and then nita press I ku insert keyframe ya rotation ambazo ni hizi hapa zimetokea, ya pili, ya tatu na ya nne, and then hii hapa ngoja ni expand. Katika hii link ya kwanza ambayo tayari tumeshaifanyia animation, nita click na kudraw, yani kuchagua hii link nzima hapa mpaka ichore alama ya njano. Hakikisha hujachagua hizi za juu hizi, ni hii hapa link ya kwanza tu peke yake hii. Hizi hapa hizi, hizi hapa za katikati hizi za ball and chain achana nazo, and then Control C, kasa yako ikiwa hapa hapa katika dope sheet, Control and C kwa ajili ya kucopy, alafu chagua hii ya pili, ya tatu na ya nne ukiwa frame ya kwanza, Control and V kwa ajili ya kupaste. Manake ukipress play unapata kitu kama hichi. Lakini kama nilivyokuambia awali kwamba tunaenda kutumia offset key, yani njia ya kuzipishanisha hizi keys. Manake kama ya kwanza ilianza, ya pili ilikuwa bado haijaanza, itakiwa ianze. Manake hii ilianza frame ya kwanza, basi hii inatakiwa ianze frame ya tatu, na hii ifuatie frame ya tano, na hii huku ianzie frame ya saba movement yake. Kwa hiyo tunaenda kuzipishanisha kwa namna hiyo. Njia rahisi hapa ni kuchagua frame kuanzia ya pili mpaka ya nne zote, and then G kwa maana ya kuzi grab, and then type namba 2 ili uzipeleke mbele kwa frame mbili zote. Na kisha chagua ya tatu na ya nne, and then G mbili tena upeleke frame mbili mbele, and then mwisho chagua hiyo ya mwisho ambayo ni namba 4, namba 4 hii hapa, and then G namba 2 tena, and then ukipress play unapata kitu kama hichi kwamba chain yetu tayari inaonekana at least kama chain. Lakini hapa mwanzoni hapa unaweza uka smooth kidogo hiyo movement kwa control na tab kwa ajili ya kwenda kwenye graph editor, na ukichagua hizi linki zote unaona kwamba movement yetu zipo katika graph hii hapa, na zilivyopishana unaweza ukaona kwamba hii mtiririko wa graph yetu pia umepishana. So kutokea frame namba 1 kwenda hivi, naona kwamba natakiwa nipunguze kidogo hii movement ya kwenda juu. Kwa hiyo nitachagua hizi key zote za juu hapa and then G and Y ili nizilock katika Y axis, afu nazivuta chini kidogo ili kupunguza hiyo swing ya kwanza. Na hii ya pili pia nafikiri inatakiwa niipunguze, so nachagua hizi zote za chini and then G and Y nazipandisha juu probably mpaka hapa, enough. And then yeah, na hii ya tatu yeah, na yenyewe naenda kuishusha kidogo, G and Y mpaka hapa. Hakikisha hii inatakiwa iwe chini juu kidogo, na hii inatakiwa iwe hii hapa inatakiwa iwe ndefu, yani imeenda chini sana kuliko hii hapa. So labda hapa naenda ku G and Y kidogo tu probably hapa, and then yeah, mpaka hapo nadhani zitakuwa zimekaa vizuri kama unavyoona. So yeah, hii ndio njia ambayo unaweza ukaitumia kutengeneza hiyo overlapping motion. Lakini hii sio njia nzuri sana kipindi unafanya complex animation kama vile una animate mkia wa labda panya au nywele. Sio njia nzuri sana kuitumia kwa sababu haiwezi kukaa Kipindi sio nzuri kuitumia kipindi kuna complex animation juu yake, yani kuna animation ambayo ni ngumu ngumu juu yake, njia hii itakusumbua. Lakini kwa sasa hivi nimetaka tu kukufundisha ili uweze kutumia, uweze kuijua vizuri overlapping motion. So kinachofuatia hapa ni kwamba inatakiwa usave kazi yako. Kumbuka Alt and S, I mean Control and S kwa ajili ya kusave, au ukija kwenye file hapa unaweza ukasave kazi yako and then hapa ninarudi katika dope sheet. Alafu kwa upande wangu nimemaliza hii animation, labda tu nitaendelea kuismooth zaidi kwa kuzipishanisha, yani kwa kuangalia movement na kufanya hizi hapa ziji chini au juu, lakini this is the end of this tutorial kwa hiyo tuonane tena kwenye video inayokuja. So thank you.